As-sahabiyu al-jalil alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dulluni ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ewe Mtume wa Allah, nijulishe mimi juu ya amali ambayo nikiifanya mimi Allah atanipenda na watu watanipenda. Mtume alayhi salam akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda. Nini maana kuipa nyongo dunia? Kuipa nyongo dunia si kwamba usitafute riziki ya halali katika dunia, sio maana yake. Yani si kwamba usile vizuri wala usivae vizuri wala usijenge nyumba nzuri ya kukaa wala usiendeshe kipando kizuri. Hiyo sio maana ya kuipa nyongo dunia. Kwa maana ukawa mchafu mchafu, darueshi darueshi hivi, unaishi kwenye mahema, ndio ukasema nimeipa nyongo dunia, zahid. La, ulama wanasema kuipa nyongo dunia ambako kunafanya Allah akupende ni pale ambapo yanagongana maslahi ya kidunia na ya Allah. Wewe unatanguliza yapi? Hapo sasa pameadhiniwa, watakiwa uende ukaswali, watu wanakimu, na kuna kazi iko mbele yako, bosi amekusimamia, lazima kazi iishe, yatoki mtu hapo. Mshahara mnono, marupurupu mengi, mkwara wa bosi ashaupiga, na kuna adhana kule, na kuna agizo la Allah la kuswali. Wewe utaenda wapi? Utabakia kwenye kompyuta ukimaliza kazi ya bosi, au utakwenda msikitini? Semeni. Hapo ndio kipimo. Wengi wanabakia ofisini, haendi, nitalipa kadha. Mbona usifanye baadaye hii? Pale palipogongana maslahi ya kidunia na haki ya Allah, wewe ukatanguliza dunia, huna zuhudi katika dunia. Piga mfano huu kwenye familia. Mke unampenda, unampenda kweli, lakini mke hana dini, anavunja misingi ya Uislamu mbele yako, mbele ya watoto kwa muda mrefu. Ukitoa nasaha haelewi. Mathalan, unakaa na mke tarikatun lisala, mke haswali, maisha yake haswali. Kimwambia habari za swala, nitaswali bwana, kila mtu ana moto wake. Ah, wewe nenda shehe msikitini huko, sitaswali tu miaka. Na unaye huyo anavunja sheria za Allah, lakini umetanguliza kumpenda yeye kuliko kumpenda Allah. Uko na mke huyu miaka na mikaka, wala nafsi haikuchezi. Izhad fi dunya, ndio maana yake. Hapo ni maslahi yako bwana yamegongana na haki za Allah, wewe unatanguliza maslahi yako.